Leo Januari 14 tunakwenda kukuletea vitu ambavyo ulikuwa ufahamu, na tupo kwenye updating za KB TV, na leo tunakwenda kukuletea taarifa ambayo inapatikania pale USA, California, taarifa ambayo ulikuwa ujui, na naamini kuanzia sasa unakwenda kuifahamu katika tafiti za KB TV Online, na tupo hapa kwa ajili ya kujuza mambo ambayo yanaendelea duniani kwa sasa. Na moto ambao ulianza kuzuka mnamo tarehe 7 Januari, moto huo mpaka sasa hivi unaendelea na ni moto ambao ni mkali na umekwenda kuharibu mambo mengi katika mji huo wa California. Tuombee Mungu sana ndugu zetu, na ikumbukwe siku kama ya leo kuwa kuna machafuko ambayo yametokea pale mjini California. Moto wa msituni LA unaendelea kuwaka huku upepo wa Santa Ana ukizidi kuwa mkali na changamoto kadhaa zinazotatiza juhudi za uokoaji. Los Angeles ya California inaendelea kukabiliana na moto wa nyika uliozuka Januari 7, 2025. Ila before tulikwisha kukujuza hali halisi ambayo inaendelea California, ila bado hatujachoka kukupatia taarifa, na sisi kama KB TV huo ndio wajibu wetu kama KB TV kukupa wewe taarifa ambazo zinaendelea. Na katika tafiti zetu tumekwenda kubaini kuwa pale California kumetokea kweli majanga na kuna watu wameingia rosi kwenye biashara, kwenye majumba yao ya kifahari na ya gharama pia, ila kuna moja kati ya watumishi au watu ambao wanaishi pale, wakazi wa California wengine au tuseme maneiba wake, majirani ya nyumba zao zimepata losi ya kuungua na kupata ajali kama na hizo, ila yeye alinusurika na nyumba yake na yupo mzima, na tutakwenda kusikia maneno yake ambao aliongea kuhusiana na kupatia maneiba wake pole na maneno yake ambayo alikwenda kuonesha watu
I shouldn't be crying because my entire block is burnt down, but God saved my house. Why are all of my neighbors, why are they? And then in the middle of two burnt down blocks, there's one house standing, and that's mine.
kwa hali halisi ambayo ilimtokea. Basi kama kwa neno la kuongea juu yake, basi tukutane kwenye comment section na uandike neno moja kuhusiana naye, na Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu naamini yote ni mpango wa Mungu na ni nguvu za Mungu, kwa sababu mtu huyo ni mtumishi wa Mungu. Yep, hatulali, hatupati muda wa kupumzika, bali tunapata muda wa kukutafutia ukweli na kukutafutia taarifa ambazo zinaendelea nao kwenye dunia sasa hivi na popote pale duniani, ya, kwa ajili uzidi kujua maendeleo na jinsi gani ya kujipanga. Ya, naamini kuwa tukijua sehemu fulani kunaendelea hivi ama sehemu hii iko hivi, utapata jinsi gani ya kupangilia mambo yako, kwa sababu watu tunapishana na watu tupo kwenye hali tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna watu ambao wapo wanaishi kwa ajili ya kutengeneza content. Kwa hiyo kuna uwezekano ukapenda kuwekeza sehemu fulani, ila ukija kufuatilia KB TV labda pengine hiyo sehemu taarifa zake zipo kwenye KB TV online. Kwa hiyo kuna uwezekano ukapata ukweli kuhusiana na sehemu hiyo ni nzuri kwa kuwekeza vitu vyako au ni mbaya. Ya, kwa siku ya leo tunatembelea mji ambao umepata majanga nao, ya ni mji wa Marekani pale California, na tutakwenda kuona ya mambo ambayo yanajiri pale, machafuko kweli. Tuombe Mungu sana, kwa sababu kuna vitu vingine tuseme ni mpango. Na katika janga hilo la moto ya katika tafiti za watafiti ambao wamesimamia kwenye stage ya au tuseme kwenye section ya zimamoto, wamekwenda kubaini maiti au tuseme watu watano ambao wamepoteza maisha. Nao kwenye upande wa nyumba ambazo zimenusurika, kuna nyumba ambayo ni ya yule mtu ambayo tayari ushamsikiliza, na ifahamike kuwa kila kitu tunatakiwa tuwe tunaamini kutokana na uhalisia wa duniani au tuseme uhalisia wa maisha, kwamba tunashauriwa kuwa Usishangae kwamba leo ukalala tajiri, kesho ukaamka maskini, au ukalala maskini ukaamka tajiri. Yote ni matokeo au ni mipango ya Mungu. Huwezi kuamini kuwa California ya zamani ilikuwa ipo hivi, na yani inasikitisha sana, afu California sasa ipo hivi. Bra, tumombe Mungu sana, tumombe Mungu sana, kwa sababu kila kitu ni mpango wake. Huwezi kuamini kuwa California ambayo ilikuwa ipo hivi leo inakwenda kuwa hivi. Yani tumombe Mungu sana. Donald Trump, rais wa Marekani, atakwenda kuzungumzia nini ama atakwenda kusema kitu gani kuhusiana na raia wake ambao wako pale California? Inasikitisha sana. Na mpaka sasa hivi Los Angeles ya California inazidi tu kukabiliana na janga hilo, bado hawajakata tamaa, na tutazidi kukujuza sisi kama KB TV tuko hapa kukujuza na kukupatia mambo ambayo yanaendelea. Tufuatilie, zidi kuwa pamoja nasi mpaka sasa hivi hatulali. KB TV tupo California nao ninavyoongea. Kwa kitakachojiri tutazidi kuambia, na usikose kusubscribe, comment and share na wengine ili wazidi kujua mambo ambayo yanaendelea duniani sasa hivi. Na nashukuru sana kuwa pamoja nanyi, na kama kuna changamoto na kuna neno la kuambia watu wa California, tunaombeni muweke au tuma comment na itawafikia, wataisoma video hii. Na tunashukuru sana ndugu zangu, Mungu awabariki, na tutakwenda kufahamu mengi. Tuma pole kwenye comment section kwa ajili ya usipiti video hii kabla huja comment au hujatuma pole kwenye watu au tuseme raia ambao wamekumbwa na janga hilo, au kutuma hongera kwa watu ambao wanakabiliana na kuzima moto nchini California, watu ambao wanasimamia kazi ya kuzima moto. Kazi kubwa jamani, asanteni sana.
KB TV Online. Backlash.